إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kushuhudia kwamba hapana afai kuabudiwa isipokuwa yeye na hana mshirika, na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutilia mkazo wa masala ya taqwa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah, kuweni na takwa ipasavyo. Nini maana kuwa na takwa ipasavyo? An ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin, ni kule kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na kujitahidi kwa uwezo wako wote kujiepusha na ambayo amekukataza kwa siri na kwa dhahiri. Unapokuwa mbele za watu unaonekana mtu mzuri, unasali, unafunga, unakaa na watu vizuri, lakini vile vile unapokuwa peke yako hutizami filamu za maasi, hutizami filamu za uchi. Unapokuwa sehemu ambazo watu hawakujui, hulewi, huzini, hulawiti, hudhulumu. Kwa ufupi, mbele za watu na unapokuwa kwa siri ni sawa, unafanya yale ambayo Allah amekuamrisha na unajiepusha na yale aliyokataza. Hii ni taqwa haqqa tuqati, ni kumcha Allah ipasavyo au kuwa na takwa ipasavyo. Upande wa pili wa aya unasema wala tamutuna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu. Ukitazama aya kana kwamba mtu anachagua namna anavyokufa, lakini makusudio yake mtu yeyote yule ambaye atamcha Allah na kumwogopa kwa kufanya yale ambayo amemwamrisha na kujiepusha na yale ambayo amemkataza kwa siri na kwa dhahiri, basi mtu huyo hatokufa isipokuwa atakufa kuwa ni Muislamu, kwa sababu Allah ni adil, kwa sababu Allah ni mwadilifu, haonei. Haiwezekani mtu ajitahidi kwa uwezo wake wote katika maisha yake yote halafu afe vingine. Kama taishuna tamutuna wa kama tamutuna tubathun, kama mnavyoishi ndivyo mtavyokufa na kama mtavyokufa ndivyo mtavyofufuliwa. Huu ni mukaddima au utangulizi wa khutba. Khutba ya leo ambayo nitakuja kuzungumza, na kwa bahati mbaya ningeomba radhi sana sana kwa kuchelewa, ambayo si kawaida yangu kuchelewa kama hivi, lakini ilikuwa na tatizo la kwanza la usafiri. Tatizo la pili, baada ya kupata usafiri tukapata kukuwa na msafara na tukakaa njiani au barabarani muda mrefu. Kwa ningeomba radhi sana, walakini qaddara Allah wama shaa faala.
Na hii Allah alikuwa shakadiria na Allah anataka alifanya. Khutba leo, mahabbatullah maanaha wa ahamiyatuha wa amthila mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wasallam li ashabihi. Khutba leo ni kuhusu mahabbatu rasul, mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nini maana yake? Wama hiya ahamiyatuha, na nini umuhimu wake? Na baadhi ya mifano ya mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema katika bilisani Nabii sallallahu alayhi wasallam, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Anasema mtu Allah subhanahu wa ta'ala, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifateni, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakupendeni, Allah atakupendeni na atakusameheni dhambi zenu. Hii ndio kumpenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa maghfira. Ni aya katika Surat Al-Imran aya 31. Watu wengi wanadai kwamba wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi sana, lakini ukitizama ukweli ya vitendo vyao hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia, waambie fattabi'uni, nifateni mimi. Mkinifata mimi, yani Mtume, sio kama mtapata mapenzi ya Mtume, lakini vile vile faida yake yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile atakusameheni dhambi zenu. Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kusoma maulidi ya Barzanji, hujui nini ulichokisoma, ukaichukulia Barzanji kama ni ibada, ukawa ndani yake kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume na mambo mengi sana. Najua hili kuna baadhi ya watu tawakera, lakini alhaqu yuqal, lazima ukweli usemwe. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kakaa ukasoma maulidi alafu kafanya ibada. Je, jiulize, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hilo? Alilifanya? Je, masahaba zake walifanya? Je, waliokuja baada ya masahaba tabi'in wamefanya? Waliokuja baada ya tabi'in wamefanya? Je, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Hanbal, Ahmad bin Hanbal, Imam Auza'i, Sufyan al-Thawri, wote katika maulama wakubwa kubwa wa fiqh, je, wamefanya katika hili? Hajafanya. Mimi sitaki kuingia sana katika hoja za maulidi inafaa au haifai. Mimi ninachokisema hapa au nitakusisitiza ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Qalam aya 4 anasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika yako wewe una tabia nzuri sana, hakika yako wewe una tabia adhim, una tabia tukufu tukufu sana. Mbali ya ibada ya Mtume sallam, dini imegawika sehemu mbili, al-ibadat wal muamalat. Katika ibadat anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama nilivyoona mimi ninavyosali. Je, sala yako unaporukuu, Unaposoma sura al-Fatiha na sura nyingine na kusujudu na sala yote unaisali kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aisali. Je, umeisoma sala yako katika kitabu gani? Kuna vitabu vingi sana namna ya kusali Mtume. Imam Albani kaandika sifatu salatu nabii, namna Mtume alivyokuwa akisoma. Hichi ni kimoja, viko vingi sana. Je, kuna kitabu chochote kile wewe kama Muislamu, na ndio ibada ya mwanzo ambayo utahesabiwa yaumul qiyama, umeisali kama anavyosali yeye? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefanikiwa waumini, yani kuingia peponi katika kuingia kwao, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wenye khushu katika sala zao. Khushu manake hudhuru alqalb wal aqli fi sala, ile kuhudhuria moyo wako na akili yako ndani ya sala. Je, wangapi wana khushu na wanajua namna ya khushu na vipi mnakupata khushu na nini hasara za khushu? Wangapi? Wangapi kati sisi katika msikiti huu wamekaa wakatulia wakaisoma sala kama inavyotakiwa? Mfano huu mmoja tu katika masala ya ibadati. Tukifanya research ya ukweli hapa tutakuta zaidi ya 90% hatuijui sala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sallu kama raitumuni usalli, salini kama ninavyosali mimi. Mtu anaivuruga sura al-Fatiha, mtu anaivuruga rukuu, mtu anavuruga sujud. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, watapata adhabu kali wale ambao wanasali wanadharau sala zao, hawasali kama walivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ushahidi mwingine kwamba tuko tayari sisi kutumia mamilioni ya mapesa kuwasomesha watoto wetu kuwa madaktari, kuwa mainjinia, kuwa maeconomist, kuwa maseremala, kuwa wavuvi, kuwa si haramu, si haramu kabisa. Muhimu sana, muhimu sana mtoto mtaalamu akitaka, lakini ni haramu, ni haramu kama mtoto wako hujakaa ukamfundisha Qur'ani ilivyo na tafsiri yake, fiqhi na sheria za Kiislamu katika sala, katika zaka, katika miamalati yote haramu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim akasema talabul ilmi fariidhatun ala kulli muslim, kutafuta elimu lazima, lazima kwa kila Muislamu. Ibada ya mtu inakubaliwa kwa mambo mawili, ikhlas wal ilmu bihi. Ikhlas kwamba anaifanya kwa sababu ya Allah, na vile vile anakijua anachokifanya. Hiyo ikhlas itakojue na mna kupambana kwamba kila kitu chako unachofanya kwa sababu ya Allah, sio kwa sababu watu wakuone. Unakuja kusikiliza khutba sio kwa sababu ambapo umekuja kusali, unasali kwa sababu Allah. Unatoa khutba sio unaambiwa kwa sababu khatibu. Unasalisha sio uambiwe kwamba ni hafidh, ni alim. Unasali husali kwa sababu ambaye msalihina. Unatoa sadaka sio kwa sababu uambiwe. Inataka usome na namna ya kupambana na kujua ikhlas. Nani kasoma? Wengi wetu tume. Ushahidi madarasa katika kila mtaa katika nchi hii Allah kaineemesha. Tunakuta madarasa watu wawili watatu, sio misikitini, sio katika madarasa kawaida majumbani. Bora wanawake wametuzidi, bora wanawake. Mimi katika darasa yangu kwa Juni, darasa zangu za misikiti mingine, wanawake wanakuja kusoma naweza kusema mara 10 ya wanaume. Si watu pale mtaani tu, wanatoka Bububu, wanatoka sijui Sateni, wanatoka Kidichi, wengine mpaka mashamba, mpaka Nundu wanatoka. Wanaume wako wamekaa kwenye majumba, wako mabarazani, wako maskani. Vipi utampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kumfuata ikiwa hutaki kumsoma. Haiwezekani. Haiwezekani kumpenda Mtume na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hutaki kumsoma Allah na mtume wake. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima ndugu zangu wa Kiislamu tubadilike, tubadilike. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema wailun wailun lima la ya'lam, atapata adhabu kali yaumul qiyama. Mtu anakuja anasema mimi sijui, mimi sijui kama rukuu ilikuwa hivi, sijui kama hija ilikuwa hivi, sijui kama zaka na sadaka tofauti, sijui. Anapata adhabu kali sana. Wa wailun liman alim wa lam ya'mal bihi, na atapata adhabu kali mtu anakijua kitu halafu hajakifanyia kazi. Anajua kusema uongo haramu, anasema uongo. Anajua kusengenya haramu, anasengenya. Anajua kuiba haramu, anaiba. Anajua kuzini haramu, anazini. Anajua yote haya, wala hatubii mpaka kufa kwake, wala hana habari ya toba. Ndugu zangu, mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mapenzi pekee ambayo yameambatanishwa na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuja kwa kumsoma na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ndugu zangu wa Kiislamu, ili tupate pepo Allah subhanahu wa ta'ala, tubadilike, tusome, tuingie madarasa na tufate. Imam al-Ghazali anasema mtu anakwenda kwenye sala, anasema inna al-abda yasjud yadhunnu annahu yataqarrabu ila Allah, anasujudu ajidhania yeye anajikurubisha bila Allah. Imam al-Ghazali rahimahullah anasema fa wallahi, namshuhudia Allah, inna dhunuba allati yajid fi tilka sajda, hakika dhambi mtu anazipata kwa kusujudu kwake kule, law wuzi'at ala ahli alqura, kama zitawanywa katika kijiji au katika mji, la ahlakathum jami'an, zinawaangamiza wote. Akaulizwa kaifa dhalika ya Imam, inakuwaje hivyo? Asema yasjudu birasihi, mtu anasujudu kwa kichwa chake, wa qalbuhu wa aqluhu manshaghilu billahwi wa hubbi dunya wal maasi wa ayu sajda lillahi tilka. Anasujudu kwa kichwa chake, lakini akili yake na moyo wake umeshughulika hubu dunia. Yuko pale anafikiria mke wake, mambo anayopenda katika dunia, au biashara yake, au watoto wake, au bao lake, au mpira wake alioacha. Ndani ya sajda anasema subhana rabbiyal a'la, hata haijui maana yake kwamba amekatakasika liko juu, yeye alikatakasika ni biashara yake, ni mpira wake, bao lake. Wengine anasema maasi. Wengine wako pale wanafikiria kutoka pale wakamdanganye nani, wakamwibie nani, wakazini nani. Wengine lahu, mambo kipuzi puzi wakafikiria ndani ya sajda. Anasema fa ayu sajda lillahi tilk, hii sajda gani? Al-khushu, al-khushu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ju'ila qurratu aini fi salah, imejaliwa kiburudisho cha moyo wangu ni kisali. Anakuwa hayupo kabisa, anasema la Allah. Si wengi wetu kisali, imamu akirufisha kidogo tu unaanza kulaani, huyo anajifanya hafi, huyo anataka sifa, kwa sababu tu ni raha kwenye sala. Hii ni upande wa ibadati. Mahabbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo mengi sana. Mimi najaribu kufupisha kwa kifupi sana, na hasa ninapokuja katika hija na umra, anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi manasikakum, ibada zenu, namna kuhiji, namna kwenda umra na zaka na mwingine yote. Upande wa muamalat, upande wa muamala, dini imegawika ibada na muamala. Lazima hivi vitu vyote viende sambamba. Uwe na ibada nzuri kwamba sala zako, funga zako, zaka zako, sadaka zako, hija zako, umra zako zinakwenda sambamba na alivyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu ile muamala, Muamala wako unavyokaa na mke wako, unavyokaa na mama yako, unavyokaa na ndugu zako, unavyofanya biashara zako, unavyofanya kazi zako zilizojaliwa, uaminifu wako. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah anamsifu mtume wake, anasema wewe una tabia tukufu sana. Moja katika tabia tukufu kabla tabu utume ni sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Wale washirikina kwa kimpinga, wakifanya adui, amana zao haziweki washirikina zao wengi zao kwa mtume. Na ndio maana alivyoondoka kwenda Madina akamweka Ali bin Abi Talib awape amana zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ili mtu aingie peponi au na sifa hii, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga. Leo moja katika ufisadi uliokuwemo katika jamii zetu sasa, hasa za Waislamu, ni uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayakunu mu'min jaban? Sasa naam, mu'min anaweza kuwa mwoga, anaweza kuona mwoga. Ayakunu bakhil, mara nyingine anaweza kuwa bakhil hivi, sio mara zote, mara nyingine anasema naam. Ayakunu kadhab, je, anaweza kuwa muongo? Asema la, mu'min haiwezekani kuwa muongo. Mu'min mwenye imani kamili hawezi kuwa muongo. Leo uongo kwenye biashara, uongo kwenye maduka, uongo na kutokuwa uaminifu kwenye biashara za watu, uongo na kutokuwa uaminifu katika ndoa, uongo baba na mama waongo kwa watoto wao, watoto waongo kwa baba zao. Ikiwa baba hana mkweli, mtoto atakuwaje? Mmoja katika maulama alimpeleka mtoto wake kwa kusoma madrasa, akaambia baada ya kusoma, inna auladi a'yunahum maqudatun fi ainayk in ahsanta ahsanu wa in asa'ta asa'u, watoto wangu nakuletea wasomeshe, lakini macho yao yamefungamana na macho yao. Nini wewe unafanya? Vitendo vyako viko vipi? In ahsant, ikiwa utakuwa mwema, utakuwa na vitendo vizuri, mkweli, mwaminifu, unakaa nao vizuri, nao watakuwa wazuri. Wa in asat, lakini kuwa na vitendo vibaya, si mkweli au si mwaminifu au kadha, na hawa watakuwa watu wabaya. Wahifadhishe Qur'ani, wahifadhishe hadithi, wawe muamala, muamala, muamala. Jamii yetu imevurugika yote, ufisadi umekuwa hali ya juu. Moja katika sababu kubwa kwamba hapana ukweli, hapana uaminifu. Watu wapewa mali za watu, wanaziba, wanakabidhiwa mashirika, wanaiba na kwamba mali ya serikali, mali ya serikali uibe. Wanapewa maduka ya watu wanaiba, wanakabidhiwa mali za watu wanaiba. Na katika mambo ambayo mtu, dhambi ambayo mtu akiifanya zote zote zinakataliwa ni kula haramu. Hadithi na aya ziko nyingi, wakati mdogo. Na katika kaida fiqhia anasema wa ta'atu mimman haramun yaakulu, mtu anamtia Allah, anasali, anatoa zaka, anakwenda hija, lakini anakula haram. Mithlu albinai fi mawjin yuj'alu, amali zake zinaanguka kama inavyoanguka nyumba ambayo imewekwa kwenye mawimbi, haina msingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah, Mtume anasema katika Sahih al-Bukhari hadithi Abu Huraira, inna Allah amara mu'minina bima amara bihi mursalin faqal, Allah amewaamrisha waumini yale ambayo ameamrisha mitume, akasema ya ayuha rusulu kulu min tayyibati wa amalu saliha, enyi mitume kuleni vizuri vya halali, halafu ndio mfanye vitendo vyema, kusali na kufunga nini. Wakaambia waumini ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi waumini kuleni vizuri vya halali katika riziki. Alafu kwa hadithi refu anasema, akamtaja mtu ambaye anamuomba Allah katika safari, dua inakubaliwa. Anamuomba anasema yamudu yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab, anaomba Allah, anasema wama akalahu min alharam wa mashrabahu min alharam Wa mat'amuhu min alharam wa ghudhiya bilharam anna yustajaba lahu. Chakula chake cha haramu, kinywaji chake cha haramu, mavazi yake haramu, vipi atakubaliwa dua yake? Na ikiwa ukubaliwi dua, amali zako zote hazikubaliwi. Narudia tena, narudia tena na tena, amali ikiwa mtu hayuko na tahadhari kutafuta riziki ya halali, ajue amali zake zote hazikubaliwi. Ikiwa mtu ni muongo, si mkweli, basi ujue imani yake ni dhaifu kupita kiasi, kupita kiasi. Lazima mambo haya ndugu zangu tujenge. In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, basi mfuateni mtume, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu, katika muamala na katika dini, katika ibadati. Lazima tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vimeandikwa vingi sana vya Kiarabu, vitabu vya Kiingereza vimeandikwa vingi sana, vitabu vya Kiswahili vimeandikwa, walimu wapo. Sira ya Mtume sallam iwe inasomeshwa, tunaisoma, halafu tunayafuata yanakuwemo. Bila kusoma, bila kujua vipi Mtume alivyo na tukamfuata, basi tutapotea. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kumekuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema ni kigezo kizuri sana, lakini liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anamtarajia atakutana na Allah, wal yawmal akhir, na siku ya mwisho kama itahesabiwa. Tukwenda kigezo cha Mtume ndiko kumpenda Mtume, na sio kukaa tu ukasema nampenda Mtume, ukatafuta maulidi ya Barzanji, ukatafuta ya Debe, ukatafuta sijui nini. Hii sio kumpenda Mtume. Na ukija na mambo ya bid'a, hata ambao katika ummat aka malaika atamjua wamefanya nini hawa, sasa sio wamezusha mambo ambayo hujaambia Mtume suqan suqan, weke mbali sana, weke mbali sana mimi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, narudia tena, tubadilike, tubadilike sisi na baba zetu na mama zetu na wake zetu na ndugu zetu, tusome Mtume, tusome dini, tuifate. Huku ni kumpenda Mtume na kumpenda Allah. Na ikiwa utapata mapenzi ya Mtume na mapenzi ya Allah, yudkhiluka aljanna wa yu'biduka minan nar. Akiwa Allah atakupenda basi atakutia peponi na atakuepusha na moto na hayo, wayurdhik fima yatik, na atakuridhisha kwa ile ambacho amekupa. Aqulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wad'uhu innahu al-barrul karim.